Kenge. Jana ulikuwa mchezo ambao tumeutazama vizuri wa Young Africa ambapo waliingia dimbani dhidi ya Pamba Jiji wana TP Lindanda na ushindi wa mabao 3-0 ndio ambao umewakabidhisha Yanga alama 3 chini ya mwalimu Romain Folz ambaye pia alizungumza maandalizi yake katika mchezo huo. Mjadala bado ni mkubwa zaidi kuhusiana na kutokueleweka kwa kikosi cha Yanga, na tunaona komenti zimekuwa nyingi na hata kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africa ambao bado wanalalamika kwamba timu inashinda lakini haiko vizuri, yani haichezi vile ambavyo watu pengine walitegemea. Kwanza umeuona huo mjadala, sivyo?
Nimeuona.
Amekuja kujibu afisa habari wa klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe. Kwanza alianza kuposti kipindi hiki ambapo Yanga haichezi vizuri, ndio kipindi ambacho kila timu inabidi iombe ikutane na Yanga, kwa sababu tunapoelekea zitakuwa nyingi zaidi ya hizi tatu. Alizungumza hivyo, lakini mwisho wa siku tumeona amekiri, amesema ni kweli Yanga haichezi vizuri lakini inashinda. Kitu ambacho kinachohitajika ni muda ili kuweza kuishuhudia Yanga ile ambayo inaenda kuwa bora zaidi. Unaiona Yanga hiyo ikija?
Mimi bwana, kuna muda sio hata mashabiki huwa wanashangaa wanataka nini. Timu ikiwa inacheza inapata matokeo watalalamika. Timu inashinda lakini haichezi vizuri. Lakini timu hiyo hiyo ikicheza vizuri akiwa haijapata matokeo bado atalalamika. Ah, bwana tunacheza vizuri lakini hatupati matokeo.
Matokeo.
Mimi niliwahi kuona wakati Simba ipo kwenye kilele cha ubora wao, kuna nyakati ambazo wanapitia nyakati ngumu, kwa maana performance kiwanjani wanashinda lakini moja, unajua wakitoka pale mashabiki wanakasirika.
Yeah.
Hii sio Simba, mpira huko hivyo, kwa sababu muda mwingine pia ataheshimu opponent, unajua. Na jambo kubwa katika mpira ni nini? Ni matokeo, kwa sababu hakuna timu inayochukua kikombe kwa yani position ndo ile position bwana, wana 70 au wana 30 au wana 80 au wana 20, haiko timu hivyo. Mimi nafikiri kingine upande wa pili ni standard ambayo Yanga wenyewe wameiseti, kwa maana performance kiwanjani.
Yeah.
Performance leo hii hawa wakosoaji ama wanaohoji ni kwa kulinganisha na Yanga zilizopita chini ya labda tuseme hata Miloud Hamdi,
Yeah.
Nabi, Gamondi.
hata Nabi Gamondi, ndio kwa sababu watu kweli tumeleta watu hawa tukiamini kuna kitu nakuja kutuletea, lakini imekuwa tofauti kwa sababu ukitazama jana mchezo ulikuwa ni mmoja, lakini wenye sura mbili tofauti.
Kukiona.
Kipindi cha kwanza ndo Yanga hiyo watu wanalalamika, lakini kipindi cha pili baada ya kuingiza kina Mudathiri, Pacome Zouzoua, bahari kaenda kupoa, angalau tukaenda kuona ile rhythm ya Yanga, lakini sio kati ya kiwango hiko, lakini hauwezi kuifananisha na kipindi cha kwanza.
Yes. Kipindi cha kwanza.
Kwa mimi nafikiri mashabiki wanapaswa kupokea zaidi matokeo kuliko hizo aina ya uchezaji, kwa sababu kuna siku mnaweza mkacheza vizuri kweli kweli, lakini matokeo mmefungwa 1-0 ama 0-0.
Malalamiko.
Okay, kipi kizuri hapo? Kucheza vibaya kupata matokeo ama kucheza vizuri na kukosa matokeo?
Juma, kwa mchezo wa jana tu tukiangalia tathmini ya mchezo wa jana, namna ambavyo Yanga imecheza, umeona shida pengine pekee ya Young Africa ipo wapi kwa tathmini ya mchezo tu wa jana?
Lawama nyingi nimeona zimemwangukia mwalimu, si ndio? Lakini inawezekana mimi nikaa niko tofauti kidogo kwa sababu mwalimu ndo kwanza ana zaidi ya wiki 5 mpaka wiki 6. Anahitaji kuweza kupatiwa muda zaidi. Wakati Young Africans wanaingia makubaliano na kocha Nasreddine Nabi, aliikuta timu mwishoni mwa msimu, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4. Na ni mechi yao ya mwisho Yanga kufungwa, alifungwa dhidi ya Azam FC. Goli la Prince Dube, golini alikuwa Farouk Shikalo.
Dube.
Naikumbuka hiyo mechi.
Mechi alikaba hiyo Ninja.
Yes, kwa hiyo baada ya hapo Young Africans walienda kwenda kucheza msimu pasipo kupoteza hata mechi moja. Unbeaten ni ile ya mechi 49 ambayo waliokuwa nayo.
Yeah.
Kwa alimaliza season ambayo ilikuwa ni mpya pasipo kupoteza hata mechi moja, na wakaja wakacheza mechi nyingine ambayo walienda mpaka mwezi wa 12, sherehe yao ikaenda ikatibuliwa na wale Ihefu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Young Africans, yes, baada ya mwalimu sasa Kukaa na timu kwa zaidi ya miezi miwili mpaka mitatu mwishoni mwa msimu, walikuja kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili ambapo wakaenda wakamsajilia.
Yefu hapo. Mbalali hapo.
Na miongoni mwa maingizo ambayo yaliingizwa alikuwepo Fiston Mayele, Juma Shabani, kina Khalid Aucho, kina Yannick
Yeah.
Yaniki,
Yani Kibangara.
Bangala, Djigui Diarra, wote waliingia kwenye upande wa kikosi.
yes, Djigui Diarra.
Lakini yes, cha ajabu ambacho watu wengi walicho doubt ni mwalimu kuomba miezi mitatu ya ujenzi wa timu.
Watu wengi walisajiliwa, yes. Kwa timu.
Na Yanga walikuwa wanashinda goli moja, wameshinda goli mbili, lakini bado ulikuwa unaiona timu ambayo bado haijakamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Nabi alichokuwa anakihitaji ni kuweza kupatiwa muda na nafasi. Kwa hiyo hata kwa upande wa Romain Folz, watu wengi inawezekana ikawa ni mapema zaidi kuanza kufanyaje, kuanza kumcriticize, lakini ni mwalimu ambaye pia anahitaji muda pamoja na nafasi zaidi, kwa sababu unalalamika kwamba kwa nini ya kuanza na kile kikosi cha kipindi cha pili. Tunasahau kwamba hawa walioanza nao ndo sehemu ya maingizo ambayo yamefanyika kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili, kwa maana akina Musa Bala Conte, Lassine Koman, yes, Celestine Ecua, Boel, Edmund John, hawa wote ni usajili mpya, ukimuongeza pamoja pia na Mohamed Hussein Tshabalala.
Kuma, Celestine Ecua, Andy Boeli Tembo.
Kwa hiyo nao pia wanahitaji kuweza kupatiwa time ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kucheza.
Kucheza.
Mimi huwa naamini kitu kimoja, mwalimu anapokuja kwenye timu mpya, si ndio, atahitaji kuangalia review ya msimu uliopita ya kikosi cha wachezaji ambacho kilichokuwepo, na hata baada ya kupewa zile review za wale wachezaji, alimuona Mudathiri namna uchezaji wake, alimuona kila mchezaji, lakini wachezaji ambao pekee ambao mwalimu hakuweza kuwaona ndo hawa ambao wamesajiliwa kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo kwa sasa mwalimu anapambana pia kuweza kutengeneza kwanza muunganiko wa timu, lakini pia mwalimu anapambana kuweza kuitafuta balance ya timu. Msimu uliopita Don Carlo baada ya kumsajilia baadhi ya wachezaji pamoja na kina Mbappe, alikuwa na struggle, na yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba ninachokikosa kwenye upande wa timu yangu ni balance ya timu, kwa maana ya kwamba ni ngumu kwa wakati mmoja kumchezesha Vini, Jude Bellingham, Mbappe pamoja na Rodrigo kwa wakati mmoja. Yaani hiyo timu inaweza ikafungwa. Na isha kuzungumza hata Gamondi kipindi ambacho Chama anaingia kwenye upande wa kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Msimu wakati wanaomaliza walikuwa na ile map kwa maana ya Pacome, Aziz pamoja na Max Nzengeli. Kwa watu wengi shauku ya mashabiki ilikuwa ni kumuona pia Chama anaingia kwenye ule utatu wa wale wachezaji watatu ambao aliwakuta.
Balance inakosekana.
Yes, na Gamondi alisema ikitokea nikawachezesha hawa wachezaji watatu kwa wakati mmoja, wachezaji wanne kwa wakati mmoja kwenye mechi moja, unaweza ukafungwa mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuwa wapole na kuwa na subira kuona kwamba mwalimu ni kitu gani kipi ambacho anaweza kafanyaje, anaweza akitengeneza. Siamini kwamba hana kikosi, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho tukipanga kwenye mechi ya Simba, before ya mechi alizungumza kwamba akasema kesho mashabiki wategemee surprise kubwa, lakini wasitarajie kikosi kilichocheza kwenye wiki ya Mwananchi ndio kitakachocheza kwenye upande wa mechi ya kesho. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe anakuwa na mpango kazi kwamba yes, naenda kucheza na opponent huyu, ana ugumu kiasi gani, udhaifu wake upo sehemu gani, ubora upo sehemu gani, na nitakiwa nije na jeshi la aina gani. Kwa hiyo mimi naamini yupo kwenye phase ya kuanza kutengeneza kikosi, lakini pia na kutengeneza combination ya hawa wachezaji ambao yuko nao kwa sasa.
Kwa namna ambavyo umezungumza na malalamiko ya mashabiki, unadhani Mwalimu Romain Folz anatosha kuliongoza gurudumu la Young Africa msimu huu?
Anatosha, kwa nini asitoshe?
Kwako anatosha.
Ngoja nikwambie kitu.
Mkenge, mbona unacheka?
Mimi nafikiri hapana, mimi nafikiri ni mapema sana.
Pengine unajibu tofauti na Juma. Mapema kumjaji mwalimu kama anatosha ama hatoshi.
Kaina, Yanga ndo kwanza wamecheza mechi ya kwanza katika ligi. Mwalimu atoshi tena.
Ngoja nimpe mfano mmoja. Achana na zile mechi za pre-season ambazo tulikuwa tuzione, si ndio? Kwenye mechi nne ambazo tumemwona Romain Folz, mechi ya kwanza dhidi ya Rayon Sports, si ndio?
Kashinda.
Wameshinda goli 3-1. Goli ambalo amejifunga Aziz Andabwile. Mechi ya pili ni mechi dhidi ya Simba, si ndio?
Ndio.
Yanga wameshinda, hawaja concede goli.
Kwanza
Mechi ya tatu wameenda kwenda kucheza mechi ya kimataifa.
Walaite.
Yanga pia wameshinda, hawaja concede goli, si ndio?
Hawaja concede. Jana pia Yanga wameshinda.
Mechi ya jana pia wamescore. Kwa ukiangalia kwamba ukiachana tu na mechi ya Simba, hizi mechi zote tatu Yanga wameshinda kuanzia goli moja na kuendelea. Lakini ungekuwa na shida kwenye eneo la ushambuliaji, tungeanza kuwa na doubt, kitu ambacho Gamondi pia mwanzoni mwa msimu ulioisha kilichokuwa kinamfanya na struggle zaidi ni kwenye eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Eneo la backline wachezaji wanacheza kwenye misimu ile minne ambayo tumeizoea tukiona Young Africans. Shida tu kwa Gamondi baada ya kugeuka msimu wa pili ilianza kuonekana kwenye eneo la ushambuliaji.
Sawa bwana, lakini katika mitaa ya Jangwani katika kikosi cha Young Africa zipo tetesi nyingi ambazo zinazungumzwa kwa kipindi hiki kuhusiana na wale ambao waliondoka. Maswali mengi sana tulilizungumza hili, nakumbuka kwenye miongoni mwa vipindi vyetu, kuondoka kwa Khalid Aucho, Jonas Mkude, kina Mkude kipindi kile kuondoka, yani kwa mara moja, pengine ilikuwa ni wazo zuri kwa uongozi ama kwa benchi la ufundi kutoa wachezaji wote hao kwa mara moja, lakini sasa hivi yale ambayo yanazungumzwa ya kwamba Young Africa wapo katika mazungumzo ya kumrejesha mchezaji wao ambaye sasa hivi yupo katika kikosi cha Singida Black Stars, Khalid Aucho
Kwanza sio mchezaji wao tena.
aliyekuwa.
Yes.
Kwani yuko wapi?
Iko Singida. Ngoja nikwambie kitu Kaina.
Unaweka gani kama sio kwa?
Sasa si mtu yuko na Singida.
Haya bwana, ehe.
Labda useme aliyekuwa mchezaji wao.
Aliyekuwa mchezaji wao.
Yes, mimi nafikiri kitu kimoja. Katika hao wachezaji wawili wataja, Mkude mtoe. Kwa sababu Mkude hakuwahi kuwa regular ndani ya Yanga katika misimu yote ambayo alikuwepo pale. Tuzungumze Khalid Aucho. Standard ambayo ameiseti Aucho ndani ya Yanga ndiyo inamuumiza Musa Balla Conte. Unajua mimi naambia watu siku zote, mwalimu pekee ambaye alikuja Yanga kwa miaka hivi karibuni ambaye hakupata sana shida alikuwa ni Gamondi. No, sio Gamondi, Nabi. Kwa sababu alikuta Simba ndo hapo kwenye kilele cha ubora wao. No, Simba alikuwa hapo kwenye kilele cha ubora wao msimu wa mwisho.
Msimu wa mwisho ule, si ndio? Yeah.
Alafu sasa Yanga ndo mwalimu sijui alikuwa kaze sijui. No, hakuwa kaze. Kuna mwalimu alikuwepo Yanga. Yeye Nabi ndo akapewa timu. Baadaye ndo akamleta Kaze.
Kaza akarudi tena kwa mara ya pili.
Kaze akarudi kwa no, Kaze alikuja kama msaidizi. Sasa unakumbuka mkuu.
No, kwa mara ya kwanza alikuja kama mwalimu mkuu, yes.
Yes, mara pia amekuja kama msaidizi.
Mechi ya mwisho alicheza na Polisi kule.
Polisi 1-1.
Huyo alotokea mbao nani? Alijifungisha. Pius Buswita.
Buswita. Yes, Buswita anafunga goli, wale wanachomoa, mechi imeisha 1-1.
Ndio mechi ikampa mtaa hiyo. Yes. Yeah.
Kwa hiyo alipokuja Nabi, kwa sababu hakuna mwalimu alikuwa ameseti standard Yanga, kwake ikawa rahisi. Yaani kufundisha kwamba yani unajua mwalimu anakuja, hebu ngoja tuone tuta kitu gani. Sasa itoe hiyo ilete kwa Aucho na huyu Musa Balla Conte. Musa Balla Conte amekuja kwenye position ambayo Aucho ndio alikuwa na dictate Yanga ichezaje, yani tempo ya timu anayo yeye.
Pressure ya mechi iwe vipi?
Kwa hiyo watu wanapokutazama Kaina, wewe wanakutazama wewe kama Kaina, lakini kichwani kwao wana picha ya Aucho. Ndicho ambacho unachokiona. Kwa hiyo kwangu mimi ziko tetesi kweli, tusiwe wanafiki.